Kwanza kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi imeisha salama na ilikuwa mchezo mzuri. Nadhani nilisema awali kwamba naheshimu Simba, ni timu kubwa, amefanya usajili mkubwa, lakini yote kwa yote na mimi vijana wangu wako vizuri, wako vizuri kwa maana kwamba tumetrain vya kutosha, tumewapa majukumu ya kufanya ndani ya mchezo. Kwa hiyo matokeo ndio kama hivyo, lakini kikubwa ni kwamba nashukuru kwamba vijana wangu kwa asilimia kubwa wameweza kufanya yale mazuri. Mistake ndogo ambazo tumezifanya tumeweza kuzi goli mbili, lakini bado nasema kwamba nadhani tutapaswa kuangalia, pengine mtaona nyewe waandishi wa habari, kaliangalia goli, nadhani napigwa simu hapa, narudiwa goli kule sasa hizi. Angalia goli, je, lile goli halali au sio halali? Basi yenyewe ndio mtakaoamua waandishi wa habari. Ya, kama nilivyokuambia awali kwamba nimeingia nikiwa respect Simba, kwamba Simba ni timu kubwa na timu nzuri. Kwa hiyo lazima niingie kwa tahadhari, na nilijua Simba dakika zao ni dakika ya kwanza mpaka 30. Ikishapita hapo Simba inakuwa ya kawaida sana. So jaribu kupambana kwa hilo, lakini ilishindikana, tukaweza kutoa goli mbili. Baada ya pale tukaendelea kupambana. Sasa hakuna jinsi, ili lazima nifunguke. Kama nilivyofanya mechi ya Mbao nikamfunga Simba 3-2 kama nakumbuka, na leo nilifanya hivyo. Second half kabidi sasa nifunguke. Nadhani leo wachezaji ambao nimewaingiza ni wote kwenye ku attack, sio kwenye kudefend, ku attack. Then na Ludovic kula mjumla mambo vizuri, nilimpanga position ya pembeni kwa maana kwamba sasa tushambulie, kwamba tumeshafungwa. Kama tunafunga goli 5, goli 6 tufungwe. Lakini leo nimepata mafanikio, nimejilipua, lakini mwisho wa siku nadhani game mmeiona wenyewe. Kikubwa sio nadhani unapokuwa kama coach, yani unaangalia mapungufu ya timu yako wapi. Nadhani toka tumeanza ligi tumekwenda, unaangalia lini weakness ya timu ilikuwa wapi. So nadhani Ndalagila alifanya kazi na mimi nimechukua timu, nimeangalia weakness ya timu, nimejaribu kupush wachezaji, kufanya mazoezi ya kutosha kuhakikisha kwamba kila mchezaji anayecheza asiyecheza lazima awe katika kiwango bora. Na hiyo ndio izimu yangu kubwa katika timu soka la Tanzania ambao najua wachezaji wetu wako vipi.